Tutakwenda kuangalia kwa kifupi juu ya mwamini ni nyenzo ya mavuno. Bwana Yesu asifiwe. Mwamini ni nyenzo ya mavuno. Kwa nini tunasema mwamini ni nyenzo ya mavuno? Kwa sababu Mungu anahitaji kuwafikia watu, Mungu anahitaji kuufikia ulimwengu, Mungu anahitaji kufika kila mahali na kudhihirisha nguvu zake na uweza wake na utukufu wake. Mungu anatamani kufika kote, na Mungu anatamani kufika kwa kila mtu ili aweze kudhihirisha nguvu zake, uweza wake na utukufu wake. Ili hilo litimie, Mungu anamhitaji mtu. Ili utukufu wake Mungu uweze kutimia, uweze kudhihirika kwa kila mtu katika ulimwengu wote, anamhitaji mtu. Huyo mtu lazima awe ni yule ambaye Mungu amemchagua. Na huyo mtu sio mwingine jioni ya leo bali ni mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mwamini ni balozi wa Mungu. Sisi waamini ni balozi wa Mungu hapa duniani. Tunamwakilisha Mungu mbinguni. Mungu wetu yuko mbinguni, kama tunajua, anasema mapenzi yako yatimizwe duniani kama mbinguni. Ina maana kuna mapenzi ya Mungu ambayo ni mambo mazuri sana ambayo yapo kule juu mbinguni. Lakini ili hayo mambo mazuri yaweze kuonekana hapa duniani, akakuweka wewe na mimi kama balozi wake. Hivyo kama mimi na wewe ni balozi wa Mungu, tunatakiwa tufanye mambo yale ambayo Mungu anataka sisi tuyafanye ili hapa duniani paweze kuwa kama mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametuweka sisi wanadamu kuwa wapatanishi. Mungu amekuweka wewe mwana Destiny hapa Dodoma ili uwe mpatanishi. Tunajua kwa upatanishi ni kazi ya Mungu. Mungu mwenyewe aliweka nia ya upatanishi ndani ya Yesu. Na ndipo pale Yesu alipoamua kuacha enzi na utukufu wake kule juu mbinguni, akaweza kushuka duniani ili mimi na wewe tuweze kuokoka. Yesu alishafanya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alishamwaga damu yake pale msalabani kwa ajili ya dunia. Kwa sababu Yesu alishamaliza kazi yake, hivyo nia ile iliyokuwa ndani ya Mungu ambayo aliiachilia ndani ya Yesu, Yesu akaamua kuacha enzi akashuka duniani kwa ajili yangu mimi na wewe. Nia hiyo hiyo ndio tunatakiwa tuwe nayo sisi, nia ya upatanishi, ili kuweza kupatanisha ulimwengu na Mungu wetu. Tutaangalia Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 18 hadi wa 20. Biblia inasema, lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo. Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasii kwa vinywa vyetu. Twawaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu. Utanirudisha mstari wa 19. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabia makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametia ndani yetu sisi neno la nini? La upatanisho. Hivyo tunapokuwa hapa duniani tunapaswa kufanya kazi ya upatanisho kati ya mwanadamu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na wewe tunatakiwa tumpatanishe Mungu na mwanadamu. Tunawapatanisha kwa sababu Mungu mwenyewe alianza mapema kwa kumtoa Yesu. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa tufanye kazi hiyo. Sasa kama nilivyosema kuwa sisi ni nyenzo, hivyo tunahitaji kuwa maafisa mavuno wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa sababu sisi ni nyenzo, tunahitaji kuwa maafisa mavuno wa Mungu. Kazi yetu kubwa duniani, kazi yetu kubwa ambayo imetuweka hadi sasa tulipo, ni kwa ajili ya kumvunia Mungu wetu roho. Kazi yako ambayo imekuweka leo upo hapa ni kwa ajili ya kumvunia Mungu roho. Na huenda tunaendelea kuishi kwa sababu ya neema ya Mungu. Huenda hatujafanya wajibu wetu kama inavyopasa, lakini kwa sababu Mungu wetu ni mwenye huruma, bado ameendelea kutuacha ili tuweze kufanya kazi ile ambayo Mungu anataka mimi na wewe tuifanye. Hivyo katika mwezi huu, Bwana Yesu asifiwe, lazima tufanye jukumu ambalo Mungu ametupa. Upatanisho wa Mungu kwa mwanadamu ni agizo kuu. Biblia inasema enendeni mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi wangu. Hilo ni agizo kuu la Yesu. Ina maana tukikaa tukatulia, tusipofanya, tunakuwa hatujatekeleza wajibu wetu, hatujatekeleza agizo ambalo Mungu ametuagiza. Na kutotekeleza agizo ambalo Mungu ametuagiza ni nini? Ni dhambi. Mungu atusaidie sana. Sisi ni washirika wa Mungu. Tumeitwa tutende kazi ambazo Mungu anazitenda yeye. Sisi ni washirika pamoja na Mungu. Kwa hiyo kama ni washirika, ina maana kazi ambazo Mungu angeshuka azitende hapa, kwa ajili sisi ni washirika pamoja na Mungu, sisi tunapaswa kuzifanya kazi hizo. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9 inasema, Mungu ni mwaminifu ambaye mliitwa na yeye muingie katika ushirika wa mwanawe Yesu Kristo Bwana wetu. Ambaye mliitwa na yeye muingie katika ushirika wa mwanawe Yesu Kristo Bwana wetu. Kwa sababu tulishaitwa, tulishaamua kuokoka, tukaamua kuacha dhambi, tukaamua kuacha kila kitu na kumfuata Bwana Yesu. Hivyo tulisaini kiapo cha kuwa mshirika na nani? Na Mungu. Hivyo ni wajibu wetu kuitenda kazi ya Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ili kuwa nyenzo ya mavuno, kwa sababu tumesema mwamini ni nyenzo ya mavuno. Ili kuwa nyenzo ya mavuno ni lazima ujawe shauku ya kumfanyia Mungu. Ni lazima ujawe na shauku ya kumfanyia Mungu mambo yake kwanza kabla ya mambo yako. Lazima mimi nijawe na shauku ya kumfanyia Mungu kwanza kabla ya mambo yangu. Hata kama nina mambo mengi kiasi gani, lakini lazima Mungu awe namba moja. Kama nina kazi nyingi kiasi gani, lazima katika hizo kazi Mungu awe namba moja. Na kazi kubwa ambayo tumeitiwa ni kuihubiri Injili. Hivyo hatuna kisingizio chochote cha kutosema neno la Mungu. Hauna kisingizio chochote cha kutosema neno la Mungu. Pale ulipo unatakiwa useme neno la Mungu. Ukiwa ofisini unatakiwa useme neno la Mungu. Ukiwa katika biashara zako unatakiwa useme neno la Mungu. Ukiwa katika gari, mahali popote unatakiwa useme neno la Mungu, kwa sababu wewe ni nyenzo ya mavuno. Ukinyamaza, mavuno hayatapatikana. Biblia inasema mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Hivyo shamba lipo tayari, lakini linatusubiri mimi na wewe ili tuseme na Mungu aweze kufanya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema ni lazima umpe Mungu kipaumbele kabla ya mambo yako. Ukimwangalia yule mwanamke mjane wa Sarepta, wakati ule alipokuwa amebakiwa na konzi moja, Biblia inasema alikuwa amebakiwa na konzi moja ya unga na mafuta kidogo. Mtumishi wa Mungu Eliya alitokea akamwambia, nipikie mimi kwanza, nile nishibe. Biblia inatuambia mwanamke yule alikuwa ndio amebakia na chakula cha mwisho. Kama Biblia inasema alimwambia, nimebakiwa na hiki ili nile kisha tufe. Ina maana alikuwa ameshakata tamaa kuwa hakuna mahali popote pa kupata chakula.
Lakini tunaona alipojiacha yeye, alipojisahau yeye, aliposahau mtoto wake, akaamua kufanya kwa ajili ya mtumishi wa Mungu, Biblia inasema kapu lake la unga halikupungua kamwe. Kwa nini? Kwa sababu alifanya kwanza kwa ajili ya Mungu. Hivyo mimi na wewe tutakapofanya kwa ajili ya Mungu, tutakapoacha mambo yetu, tutakaposahau shida zetu na tukafanya kwa ajili ya Mungu, hakika baraka za Mungu hazitapungua kamwe. Hakika maisha yetu yatakuwa ya amani tele kwa ajili tumefanya agizo la Mungu. Lakini pia ili kuwa nyenzo ni lazima uamue kushinda vikwazo vyote. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uamue kushinda vikwazo vyote vinavyokufanya ushindwe kumletea Mungu matunda. Kuna vikwazo vingi. Mwingine kikwazo chake ni aibu. Hawezi kusimama na kusema neno la Mungu. Mwingine kikwazo chake ni ujasiri. Hana ujasiri wa kusimama na kulisema neno la Mungu, lakini ana ujasiri wa kusema mambo kuhusu nini? Kazi yake. Ana ujasiri wa kusema mambo kuhusu nini? Familia yake. Ana ujasiri wa kusema mazuri yake. Kwa hivyo lazima tuvishinde. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tushinde kila vikwazo. Kutokuweza, kusema siwezi, hapana. Kwa jina la Yesu unaweza, kwa sababu ni agizo ambalo Mungu alilitoa, na Mungu ndiye aliyekuumba wewe, na nia ile iliyopo ndani ya Mungu ndio ilikuwa ndani ya Yesu, na nia ile ile ndio iko ndani yako. Kwa hiyo huna sababu yoyote ya kusema siwezi katika jina la Yesu. Lakini pia lazima uwe barua njema. Lazima niwe barua njema. Barua njema ni ile ambayo inasomeka vizuri. Barua njema mienendo yetu. Barua njema ni maneno yetu. Barua njema ni mionekano yetu. Lazima wewe mtumishi wa Mungu uwe barua njema ili uweze kusomeka vizuri kwa wale wanaokuzunguka. Ukisomeka vizuri kwa wale wanaokuzunguka utaweza kulisema neno la Mungu. Ukisomeka vizuri kwa jirani yako ni rahisi kumwambia kuwa Yesu anakupenda. Ukisomeka vizuri kazini kwako ni rahisi kuwaambia wafanyakazi wako kuwa Yesu yupo, kwa sababu wewe umekuwa barua njema. Lakini ikiwa kinyume ni ngumu. Huwezi kumwambia mtu Yesu anaokoa wakati wewe bado hujaokoka. Unakiri kwa kinywa kuwa umeokoka, lakini matendo yako ni kinyume na watu waliookoka. Huwezi, na itakuwa ngumu. Hicho ni kikwazo kikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tumwambie Mungu atufanye kuwa barua njema. Mithali 11 mstari wa 30 inasema, mazao ya mwenye haki ni mti wa uzima. Mazao ya mwenye haki ni mti wa uzima, na mwenye hekima huvuta roho za watu. Na mwenye hekima huvuta roho za watu. Hivyo basi, mimi na wewe tunatakiwa tumwombe Mungu hekima iwe ndani yetu. Tunatakiwa tumwombe Mungu roho ya hekima, kwa sababu hekima huvuta roho za watu. Bila kuwa na hekima hatuwezi kuwavuta watu kwa Yesu. Bila kuwa na hekima watu hawawezi kumjua Yesu wetu. Bila kuwa na hekima hatuwezi kumvunia Mungu wetu matunda. Lazima umwambie Mungu, naomba nipe hekima. Hekima katika kuenenda kwangu, hekima katika kusema kwangu, hekima katika kutenda kwangu. Katika kila jambo ninalolifanya nifanye kwa hekima, kwa sababu hekima huvuta roho za watu. Kinyume na hivyo, ina maana pasipo hekima roho za watu zitaangamia. Na zikiangamia, ina maana kuwa damu ya hao watu itadaiwa. Utakuwa ni wewe na mimi tuliowapoteza watu hao kwa kukosa hekima ya kimungu. Mungu atusaidie sana. Sasa kwa nini tumvunie Mungu roho. Kwa nini tumvunie Mungu roho? Tunafanya kazi ya kumvunia Mungu roho kwa sababu shetani ni mharibifu. Shetani ni mharibifu. Kazi yake ni kuharibu, kuchinja na kuua kabisa. Kazi ya shetani ni kuharibu siku zote. Shetani hawazii mema juu ya mwanadamu. Shetani anaweza akawaonyesha wanadamu kuwa leo ana vitu vizuri vya kuwapa, lakini kesho yake ni uharibifu. Shetani anaweza kuwaonyesha watu kuwa yeye ni mwema, lakini nyuma yake kuna ubovu mkubwa, kwa sababu Biblia inasema shetani ni mharibifu na kazi yake ni kuharibu, ni kuua na kuchinja. Kwa hiyo sisi watu wa Mungu, sisi watoto wa Mungu, kwa sababu tumejua kuwa shetani ni mharibifu, tunatakiwa tumvunie Mungu roho. Bwana Yesu asifiwe. Pia lazima tujue kuwa tunamvunia Mungu roho kwa sababu shetani hana urafiki na mwanadamu. Shetani hana undugu na mwanadamu. Shetani hana mkataba ulio bora na mwanadamu. Kwa kulijua hilo, sisi watoto wa Mungu ambao tumepewa roho ya upatanisho, tunatakiwa tufanye upatanisho kwa sababu shetani hana urafiki na wanadamu. Wanadamu wamefungwa, hawajui hilo. Wanajua kuwa shetani ni mzuri, wanajua kuwa mambo wanayoona ya kawaida ni mazuri, lakini shetani huwa hana urafiki. Shetani huwa hana urafiki. Akikupa kitu leo, jua kakukopesha. Akikupa kitu leo, jua kakukopesha. Na malipo ya shetani huwa ni makubwa. Malipo ya shetani huwa ni makubwa. Lakini Mungu wetu ni Mungu wa rehema. Mungu wetu ni Mungu wa upendo, ni Mungu anayejali, ni Mungu ambaye anatuwazia mema. Hivyo ni lazima tufanye kazi ya upatanisho ili tuweze kumnyang'anya shetani roho za watu. Lakini pia ni lazima tufanye kazi ya upatanisho kwa sababu tupo siku za mwisho mwishoni. Tuko siku za mwisho mwishoni. Wapendwa, dunia iko mwishoni. Dunia iko mwishoni. Kama dunia iko mwishoni, tunatakiwa tufanye kazi ya kumvunia Mungu, kwa sababu Mungu atatuuliza. Ukiangalia mfano wa yule bwana aliyewapa talanta watu watatu, Biblia inatuambia mmoja alipewa talanta 5, mmoja alipewa 2 na mmoja alipewa 1. Yule bwana alisafiri kwa muda mrefu. Alivyorudi alikuja kuzidai talanta zake kwa watu wale. Biblia inatuambia mwenye 5 alisogea akazileta talanta zake ngapi? 5. Akamwambia Mungu, ulinipa 5. Bwana wangu ulinipa talanta 5. Tazama nimefanya kazi, nimezalisha nyingine 5, hizi hapa. Yule bwana alimwambia yule mwenye talanta 5, vema mtumwa mwema. Alimwambia vema. Alivyokuja wa pili, naye akamwambia Bwana, ulinipa talanta 2, nilizifanyia kazi nikazalisha na 2 nyingine hizi hapa. Yule bwana alimwambia vema mtumwa mwema, kwa kuwa umekuwa mwaminifu kwa yale machache, nitakuweka katika makuu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametupa talanta. Kila mmoja ana talanta yake. Talanta yako haifanani na mwingine. Na Mungu amekupa talanta kwa kadiri ya uwezo wako ulivyo. Kuna wale waliopewa talanta 5. Jua tuko mwishoni mwishoni, tuko mwisho mwishoni, Yesu anakaribia kurudi, atazitaka kwako talanta 5. Kuna wale tuliopewa talanta 2, jua kuwa Yesu akirudi atataka kwako talanta ngapi? 2. Na kuna yule ambaye amepewa talanta yako ni 1. Jua Yesu akirudi atataka kuona talanta 1 umeifanyia kazi ama umeizika. Katika yote ukishapeleka talanta zako, jua Mungu ana vema yako. Mungu ana vema yangu.
Kwa kadiri ya talanta aliyokupa. Kama ulipewa 10, Mungu atakudai 10. Ulipewa 1, Mungu atadai 1. Hivyo kila mmoja, mimi na wewe tunatakiwa tufanye kazi ya Mungu pasipo kisingizio chochote. Kila mmoja lazima afanye kazi ya Mungu pasipo sababu yoyote, kwa sababu mwisho wa siku yule aliyekupa talanta anakuja na atataka kwako hiyo talanta. Je, utamjibu nini? Je, nitamjibu nini? Nitamwambia Mungu ulinipa moja tu nikashindwa nikaizika? Utamwambia Mungu niliona umenipa ndogo, nilijua kuwa wewe Mungu unavuna usipopanda. Hizo sababu alitoa yule mwenye talanta moja, lakini tunajua pia matokeo yake aliyoyapata. Tuko mwisho mwishoni, tunatakiwa tufanye kazi ya Mungu kwa bidii. Tunatakiwa tumvunie Bwana roho. Watu wanapotea kwa sababu mimi na wewe hatujafanya kazi yetu. Tufanye kazi ya Mungu ili ikifika mwisho Bwana akirudi aseme vema watoto wa Destiny, aseme vema watoto wa Dodoma, niliwapa Kigamboni lakini mmenivulia zaidi ya Kigamboni. Niliwapa Dodoma lakini mmevuna zaidi ya Dodoma, kwa sababu mwisho wa siku kuna taji. Bwana Yesu asifiwe. Si kazi bure, mwisho wa siku tutapata taji. Hivyo tufanye kazi ya Mungu kwa bidii, kwa sababu mwishoni tutapata taji.